Ujambo, karibu katika MCL magazetini Jumapili ya Januari 14 mwaka 2018. Studioni hapa tupo kwa ajili ya uchambuzi wa magazeti ya Mwananchi na Thecitizen. Niko na Comrade Bubuzi kutoka upande wa gazeti la Citizen na kwa upande wa Mwananchi utakuwa pamoja na mimi. Lakini kwa kuanza sasa kwa upande wa gazeti la Mwananchi, kwa habari ambazo zimechukua ukurasa wa mbele. Habari ya kwanza ni ile ambayo imechukua nafasi kubwa katika gazeti la Mwananchi, ni ile ambayo inahusiana na uchambuzi ambao tumeufanya katika gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo. Inahusu halmashauri 5 ambazo zinaweza kuhamia CCM kutokana na wimbi la kuhamahama. Wewe unaitazamaje hilo?
Ni habari ambayo inafikirisha na pia nafikiri kuna masuala kadhaa yalikuwa yanaendelea kuhusiana na hili swala, na hizo halmashauri kweli kama zinahama, na itakuwa ni jambo ambalo litaleta msisimko mkubwa kwenye taifa. Sisi pia kwenye Thecitizen kuna habari kubwa ambayo tumeiandaa, ni kutoka nchini Marekani. Tanzania imeonyesha msimamo wake juu ya kauli ambazo zimetolewa na Rais Donald Trump wa Marekani kuhusiana na zimetafsiriwa kama ni matusi kwa nchi ambazo zinaendelea, nchi za Afrika. Kwa hiyo pale katika nakala ya Thecitizen kuna uchambuzi ambao tunaofanya na watu wengi wanatoa maoni, wanasiasa, watu madiploma.
Lakini hata Umoja wa Mataifa wamezungumza
Na ndio sasa Tanzania pia inaonyesha msimamo wake kupitia Umoja wa Mataifa.
na kuna mjadala mkubwa sana ambao umeonekana kujadiliwa. Kwa mfano Nigeria pia kuna baadhi ya clip ambazo zimeonekana kusambaa sana za wananchi wa kule hapa nchini, wamejaribu kueleza namna gani ambavyo sisi tunaweza kuna mitazamo ambayo ni tofauti.
Ni kweli kabisa.
Wengine wanajaribu kukubaliana kabisa na msimamo wa Trump, lakini wengine wanaamua kupinga ule msimamo wa Trump.
Ni kweli kabisa.
Tupate nakala ya gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo, tumruhusu msomaji aweze kunufaika zaidi na habari hiyo.
Yeah, kabisa. Na kingine kipi katika gazeti ya Mwananchi?
Kingine ni kinachohusiana na Rais Magufuli ameamua kufuta mjadala ambao unahusiana na yeye kuongeza muda. Kumbuka kwamba kulikuwa kuna huo mjadala ambao ulikuwa unapigiwa chapuo sana na wabunge wa Chama cha Mapinduzi kwamba anaweza kuongeza muda tena tu ni kwa sababu kutoka miaka 5 kwenda kubaki Ikulu, kutoka miaka 5 kwenda miaka 7, na hiyo ilitakiwa ifanyike katika mabadiliko ya katiba.
Ulikuwa ni muda wa kubaki Ikulu. Muda wa kubaki Ikulu.
Kumbuka hiyo ipo katika ndani ya katiba ya Jamhuri ya Muungano kwamba rais ni lazima akae Ikulu kwa kipindi cha miaka 5. Sasa hii ilitakiwa ije ifanyike katika mabadiliko, na tayari kulikuwa kuna chepuo kubwa sana ambayo inafanyika, lakini Mheshimiwa Rais amesema kwamba hafurahishwi kabisa na ameonekana kukerwa zaidi na kitu kama hicho. Unadhani ni kwa nini amekerwa?
Labda kutokana na mazungumzo au mjadala ulivyokuwa mjadala wenyewe, labda kwa namna moja au nyingine imeonyesha labda haileti taswira nzuri kwa nchi kama ya Tanzania ya kidemokrasia ambayo inatakiwa ifate uongozi wa kisheria.
In a world of variety and information overload, communication and connections are everywhere. Chances, opportunities, or just mere luck are all possibilities. Clarity, reliability, and confidence is key. Taking chances moves you forward. But reliable and informative sources get you there. More content, better business for you. Thecitizen. It's the content that counts.
Leo Jumapili katika gazeti la Thecitizen pia kuna jarida inaitwa Life and Style. Inazungumza tu maisha ya kawaida ya watu na watu wanatoa maoni, pia kuna uchambuzi mbalimbali. Kwenye Mwananchi huko pia kuna majarida. Ni majarida yapi?
Pia ni kawaida kwa upande wa gazeti la Mwananchi kama ilivyo hata kwa upande wa Jumapili, huwa kuna jarida ambalo linahusiana na mitindo, mahusiano, maisha kwa ujumla, pamoja na wasanii, maisha yao na vitu kama hivyo kwa ujumla. Lakini pia aina ya wanawake ambao wanafanya vizuri zaidi, huwa kuna hiyo column ambayo inajadili vitu kama hivyo. Na pia kuna makala nyingi sana ambazo ni za kusisimua. Pia kuna upande wa habari za siasa na zenyewe zinakuwepo makala ambazo zinakuwa ni za uchambuzi zaidi. Kwa hiyo ukipata nakala ya gazeti la Jumapili, huwa ni gazeti ambalo kwa kweli linakuwa limeshiba sana. Yeah.
Na sisi kwa upande wa Thecitizen tutakuwa na michezo. Vipi huko kwenye michezo kuna nini?
Kwenye michezo kuna habari moja kubwa ambayo inatoka CAF.
CAF imefuta posho zote kwa waamuzi wa vyama pamoja na mashirikisho. Na kumbuka tu imefuta hizo posho katika mechi zote ambazo zitakuwa zinahusiana na CAF kwa sababu ya kupambana na vita dhidi ya rushwa. Sasa ni utaratibu gani sasa ambao utakuwa umeandaliwa na CAF? Akipata nakala gazeti la Mwananchi anaweza akanufaika zaidi, msomaji wetu kwa siku ya leo.
Asante sana kwa kuwa nasi katika kipindi hiki cha MCL Magazetini. Ulikuwa nami Siriakus Buguzi nikiwa na mwenzangu Na sasa tunahitimisha kipindi hiki, lakini unaweza kuendelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii, katika YouTube, katika Twitter, Facebook na mitandao mingine ya kijamii kama Instagram.
Kevin Matandiko.
Karibuni.